Bwana asifiwe. Kuna ushuhuda wa kweli ambapo Pastor Moses Magembe alimuombea kijana mchawi, alikuwa ni mchawi sana, lakini alipoenda katika mkutano ule Pastor Moses Magembe alimuombea akapona, na sasa hivi anatoa ushuhuda. Hebu sikiliza ushuhuda wa kijana huyo.
Kwa nguvu za kichawi.
Kwa nguvu za giza.
Na unapokuja hapo umetokea wapi?
Nilitoka Tabora.
Mlijuaje kwamba kuna mkutano hapo?
Kila mkoa, kila wilaya kuna mawakala ya kichawi. Kwa nguvu ya Mungu inapoingia mkoa fulani, wilaya fulani, taarifa lazima tuzipate.
Mzipate.
Na tunaangalia iko kikao. Je, kinahitaji nini? Na tunaangalia kile kikao kimekuja kwa huyo ni mtumishi wa Mungu kweli au ni mshirika wetu anatumia nguvu za giza. Tukishagundua kwa anatumia nguvu za giza, hatushughuliki na kile kikao. Ila tukishagundua anatumia nguvu za Mungu, basi tunajiandaa kwa mashambulizi ya kuja kusambaratisha kikao kizima.
Kwa hiyo ninyi mlikaa kikao?
Tulikaa kikao, tena kikao cha wachawi wa dunia.
Wa dunia.
Yes.
Mlikaa wapi?
Kuna sehemu inaitwa Nguruka, iko Kigoma.
Iko Kigoma.
Na iko chini.
Iko chini.
Haionekani kwa macho haya ya nyama, ila iko chini.
Mlikaa huko.
Tulikaa huko ndio.
Mkajadili juu ya huu mkutano.
Tukajadili juu ya huu mkutano. Na ndipo mimi nikachukua uamuzi na nikajitoa kwa niaba ya kwamba kuja kuusambaratisha huu mkutano. Namshukuru Mungu, baada ya kufika hapa nguvu ya Yesu imenishika na sasa nimeokoka, namshukuru Mungu sana.
Kijana alikuwa ni mchawi, lakini sasa hivi ameokoka. Na hii ndo injili ya kweli ambayo inatakiwa, sio kuuza mafuta. Hatuwezi kulinganisha na injili ya Mwamposa, Jodevi, hazilingani. Kwa maana hiyo, injili ya kweli ni ile inayomwokoa mtu kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Hadi sasa hivi kijana anamshukuru Mungu na ameokoka, anamtumikia Mungu, ameacha mabaya. Lakini injili za manabii kina Mwamposa na kina Jodevi wanaongelea mafanikio na uponyaji, vitu ambavyo sio mantiki, sio kusudi la injili ya kweli. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.